Kuna umekuwa mstari wa mbele kusimamia wale ambao wana imani kwamba klabu ya Simba lazima icheze hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho. Pengine unapigilia vipi msumari imani hiyo ambayo ulikuwa nayo kwa mashabiki ambao ni kama wamepoteza imani ya Simba kucheza fainali?
Sisi tunacheza fainali. Nendeni mkawaambie watu ya kwamba Simba anacheza fainali mwaka huu. Yes, na unapomwambia mtu Simba anacheza fainali, sio kama una bet au sio kwamba unapiga ramli. Unazungumza kitu chenye uhakika wa 100%. Labda tu yasiwe ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu Simba kucheza fainali mwaka huu. Labda Mwenyezi Mungu apitishe heri yake Simba asicheze fainali mwaka huu. Lakini ukizungumzia in terms of quality, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia in terms of preparations, kwa maana ya maandalizi, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ukizungumzia ubora, ukizungumzia uzoefu, ukizungumzia mahitaji na matakwa, Simba anacheza fainali mwaka huu. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa kutusindikiza katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Terminal 3, terminal yetu sisi, nendeni mkaambie Watanzania, terminal yetu sisi, nendeni mkawaambie walimwengu ya kwamba Simba anakwenda fainali. Hilo wala halina kipingamizi, wala hiyo sio ramli, wala hiyo sio betting. Hiyo ni jambo la uhakika, Simba kwenda fainali mwaka huu.
Kipi kinakupa mwendelezo wa kuzungumza Simba inacheza fainali, Simba inacheza fainali?
A very good question, Latifa Mpenja TV. Kwanza bwana umekaa mbali wewe, unanipata kweli? Lens yako kubwa. Naonekana vizuri. Tanange TV ana mbwembo huyu. Anaweza akakaa Terminal 1 akawa na rekodi huku Terminal 3. Lens yake ni kubwa mno. Kitu ambacho kinanipa mimi uhakika. Kwanza tukizungumzia tu msimu huu, Simba tumekuwa na tremendous performance hasa katika mechi za ugenini, pengine kuliko nyakati nyingine zozote zile. Simba tumeshawahi kupata ushindi mabao 4 Mbabane Swallows huko. Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwake. Simba tumeshawahi kutoa sare na Al Ahly nyumbani kwake. Sasa hiyo ni misimu iliyopita ambayo Simba hatukuwa vizuri sana katika uwanja wa ugenini, lakini tuliweza kufanya hayo ambayo nimekuhadithia hapa tumeyafanya. Msimu huu tumekuwa na rekodi nzuri sana ugenini kwa sababu ya ubora wetu tuliokuwa nao.